Bwana asifiwe. Kaa na mtu mwenye maono ya juu, utakuwa na maono ya juu. Kaa na mtu mwenye kiroho cha juu, utakuwa na kiroho cha juu. Kaa na mtu anayempenda Mungu, utampenda Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sehemu nyingine, Yeriko yao ni uchawi na ushirikina. Yaani kila kitu. Hey, hilo zongo hilo. Hilo ni zongo. Mtoto ana homa, ana UTI, anachemka. Mpeleke hospitali kwa daktari. Mpaka aanze kwanza. Ili ni zongo kwa babu kwanza. Babu, huyu mtoto hajalala. Ana homa simuelewi. Unafikiri mganga atakuacha? Hakuacha. Kuna mtu alipita saa 7 mchana pale. Huyu mtu ndiye alimloga huyu mtoto. Ulishakutana na watu kama 10 hiyo saa 7. Unaanza kufikiria watu. Mama fulani, mama fulani, mama fulani, mama fulani. Acha ujinga, mpeleke mtoto hospitalini au muombe. Hiyo ni Yeriko. Bwana asifiwe. Mtu anaumwa bandama, tumbo limevimba, hawezi kutembea. Unamkuta kwa mganga. Kuna mtu mmoja alimshauri, baba yake alikuwa anaumwa, tumbo limevimba, ameenda hospitalini kabisa, ana ugonjwa umeonekana. Akasema hapana. Kweli hapana. Huyu wamempiga kitu. Huyu hapana. Akamchukua babake, anaishi kwa mganga wa kienyeji. Akafia kwa mganga wa kienyeji, akapelekwa nyumbani. Hospitalini wanataka taarifa, hakuna maelezo. Tulimpima huyu mgonjwa, alitakiwa arudi tarehe fulani, mbona hukumrudisha? Unajua baba mwenyewe alisema kwamba babake amekasirika, ikabidi nimpeleke. Ujinga. Ni bora ungemleta mlima wa moto, barebesa kataba kaya makataba, mahali tulipoona watu waliokuwa hawatembei wakitembea. Bwana asifiwe. Lakini Yeriko haikuruhusu uende mahali utakapopata suluhu ya tatizo ulilo nalo. Yeriko ikijua ukienda hapa utapata jawabu lako, inataka kukutenga, kukuondoa ili ikumiliki sawa sawa kwenye utumwa. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Joshua sura ya 6 mstari wake ni wa kwanza. Joshua sura ya 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Joshua, tazama nimeutia Yeriko katika mikono yako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita. Na mkiuzunguka mji huu mara moja, fanya hivi siku 6, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku ya 7 mtazunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapoingia hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini. Na pale pale hawa watu wakapanda, kila mtu akielekea mbele kukabili. Bwana asifiwe sana. Haya ni maelekezo ambayo mtumishi wa Mungu amepewa na Mungu. Anamwambia, nimewapa mji huu, mfalme wa mji huu nimewapa, mashujaa wake nimewapa. Lakini agizo la kwanza, nanyi mtauzunguka ukuta watu wote wa vita. Bwana asifiwe.
Watu wa vita ndio wanaoweza kukabiliana na ukuta wa Yeriko. Kama sio mtu wa vita huwezi, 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 huwezi. Yeriko ni pana. Yeriko yani imezatitiwa Yeriko. Sasa kama sio mtu wa vita unaingia pale, unakabili Yeriko, unalia, Mungu umeniacha, Mungu sikuoni, Mungu uko wapi? Yeriko inakuangalia, ehe, kumbe umeachwa eh. Yeriko niko hapa, nimesimama. Yeriko inakabiliwa na watu wa vita, vita vya kiroho. Bwana asifiwe sana. Vita vya kiroho ndipo utaweza kukabiliana na Yeriko. Bwana asifiwe. Shetani hatumbembelezi. Walokole waambie kelele. Jamani, Bwana amesema tupige kelele, mpigieni Mungu. Sikia Yeriko, nondo zinaachia ge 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 ge. Mara ya kwanza hiyo ndio umeanza hapo. Unaufa unaanza. Haianguki kirahisi Yeriko, mpaka ukabili Yeriko kwa vita, ulimwengu wa roho. Mwambie shetani, nimekujua. Ni wewe uliyeshika biashara yangu, ni wewe umeshika cheo changu, ni wewe umeshika huduma yangu, ni wewe umeshika hatima yangu, ni wewe umeshika nyota yangu. Achia!
Yes.
Achia!
Achia. Kwa jina la Yesu.
Achia! Kwa jina la Yesu.
Ndio.
Unaanza ufa wa pili, ka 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 ka. Nondo zinaanza kuachiana. Bwana asifiwe sana. Ukubwa wa Mungu uliye naye haulingani na uimara wa ukuta wa Yeriko. Riskata makaya bakata reba kasaka ya makata. Mwana wa Mungu sikia, mwana wa Mungu elewa ukubwa ulio nao na Mungu mkubwa uliye naye anayeishi ndani yako, ambaye ni Roho. Wanaomwabudu inapaswa wamwabudu katika roho na kweli. Huyo Mungu aliye roho, ukiingia katika roho, Yeriko inaondoka na msingi wake. Naona ukuta wa Yeriko unamwachia mtu mmoja.
Yes.
Mwanamke mmoja anaachiliwa na ukuta wa Yeriko.
Kwa jina la Yesu.
Naona binti mmoja anaachiwa.
Kwa jina la Yesu.
Simama kwa miguu yako mara moja.
Yes.